Kwa kunipa na mimi nafasi ya kuuliza swala la nyongeza. Nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini naomba nimuulize swala moja kama hivi ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa umekiri kwamba tatizo lipo hasa wakati wa sikukuu, naomba kujua kwamba nyie kama shirika mmeshafanya uhakiki wa kuzigundua transformer nyingine ambazo zina tatizo kama hili ili lisiweze kuleta athari kwa wananchi.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ruksa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini, naomba nimjibu swali la nyongeza Mheshimiwa Aza January Joseph kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika na wizara kwa ujumla tayari tumefanya survey ya maeneo takriban yote Unguja na Pemba, na tunayaelewa maeneo ambayo ni korofi zaidi, maeneo ambayo yana changamoto ndogo ndogo, lakini na maeneo ambayo pia tuna hakika kwamba kwa sasa na kwa baadaye kidogo yatakuwa yako stable kwenye umeme. Kwa hiyo hayo maeneo tunayafahamu, na hizi jitihada ambazo tunaendelea kuzichukua ni kwa sababu tunaelewa kile ambacho tunaenda kukifanya. Niwatoe hofu waheshimiwa wawakilishi wote, ndani ya muda mfupi swala la stabilization ya umeme itakuwa ni kubwa, kwa sababu serikali imeweka fedha nyingi na tumetafuta wataalamu wenye uwezo wa kuhakikisha kwamba wanaenda kutupa uimara wa mfumo wetu wa usambazaji wa umeme.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.